Inawezekana katika jina la Yesu. Maana kwa hiyo imani utaenda kufanya vitu ambavyo si vya kawaida. Mtu wa imani sio wa kawaida. Wengine hawawezi, lakini kwa imani utatembea juu ya maji. Utatembea juu ya maji. Haleluya! Petro akatembea, alafu baadaye Biblia inasema likatokea wimbi, akaona shaka. Alipoona shaka, imani ikapungua, akahisi utani, akaanza kuyumba. Kumbe utakapokuwa umeamini neno la Mungu, umeanza kulitekeleza, hata upepo uvume, hata upepo uvume, nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu. Hata pepo zivume, hata mawimbi yatokee, unakanyaga. Haleluya! Ukianza kusikia hofu, unausemesha moyo, nafsi yangu usiogope, umgoje Bwana. Moyo wangu usiogope, Mungu yu pamoja na wewe. Oh, haleluya, haleluya. Usemesha, ukianza kuona unasikia hofu, unasema moyo wangu usiogope, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unachukua Zaburi, ukiona hofu imekuja, chukua ile tenzi, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama. Piga hiyo tenzi, endelea kutembea. Wimbi likija, liambie wimbi sikuogopi. Katikati ya wimbi ninakanyaga. Oh, mawimbi huwa yanasikia. Unapotamka hivyo, nguvu za Mungu kwenye neno zinaachiliwa. Zile nguvu zinakusaidia kusurvive, kukanyaga mawimbi katikati ya upepo upenye. Oh, haleluya! Nipo kukuambia hapa, kuna pepo kwenye maisha yako, kuna dhoruba. Bila imani huwezi kutoboa, bila imani huwezi kutembea. Hata nyumba ya msauzi utaijenga. Chukua imani katikati ya pepo, katikati ya bahari, mawimbi yanapovuma, kanyaga katikati yao, kanyaga juu ya hiyo bahari. Wanaosurvive kwenye hii dunia, wanaofika mbali ni wale ambao wana imani, wana imani, wana imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu umeambiwa una kansa, nipo kukuambia hapa, kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu umeambiwa una kisukari, nipo kukuambia hapa, kwa kupigwa kwa Yesu umepona, umepona, umepona. Namtangazia mtu hapa ya kwamba hutakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo ya Bwana. Hii ni sauti ya Mungu. Ningekushauri amini neno la Bwana, weka focus kwenye neno, liamini neno, usisikie majibu ya daktari. Naye ni mtu kama wewe, tofauti yake amesoma PCB, amesoma udaktari, lakini sio Mungu. Yuko Mungu aliye hai. Biblia inasema kila neno limehakikishwa, maana yake la kuaminiwa, maana yake la kutegemewa, halijawahi kushindwa, halijawahi kufeli. Liamini hilo neno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hili neno la leo tunatangua maneno ya watu waliosema utakufa, Mungu anasema utakufa. Waliosema utajenga, Mungu anasema utajenga, katika jina la Yesu. Waliokutamkia maneno, tunayafuta maneno kwa damu ya Yesu. Tunatembea kwenye ulimwengu wa roho, popote pale, kwenye njia panda, kwenye miti mikubwa, wakaongea maneno ili kukuroga, kwa damu ya Yesu tunafuta, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu. Sisi hapa ndo wale ambao tunasaidiwa na Bwana. Haleluya, glory, haleluya. Muda wangu ni mchache na malizia.